Karibuni katika vilele vya mikutano yetu ya Injili mwaka 2023 na chini ya udhamini pia na programu za Safari ya Matumaini, ambazo katika wiki hizi zote programu zetu za Safari ya Matumaini zimetuelekeza katika matumaini. Haleluya. Tumeangalia mada zinazotuelekeza katika nini? Matumaini. Nipende tu kusema kama kuna hotuba ambayo unatamani kuipata upya, kuanzia mwisho wa mikutano hii tutaiweka YouTube. Ukipakua Ngoroba TV, Ngoroba Media Group utaipata. Kwa baada ya mikutano hii tutakuwa na kazi ya kuzirudia hotuba hizi na kuziweka katika YouTube channel ili kwamba ziendelee kutubariki. Haleluya. Tumekuwa na masomo sasa ni masomo 13 ambayo mpaka sasa tumesha yapata. Na hivyo basi katika masomo yote haya 13 Mungu ameendelea kutukuzwa. Na hivyo basi vilele vya mikutano hii vinaenda kuwaweka huru watu watakaobaki kuwa na matumaini. Haleluya. Wanaume na wanawake waliomkubali Kristo na kumkiri watabaki kuwa huru na huru katika Kristo Yesu. Biblia katika kitabu chetu cha Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya namna gani ya zamani. Yeremia 6:16, i wapi njia iliyo namna gani iliyo njema, mkaende wapi? Katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha wapi? Nafsini mwenu. Na hii ndiyo kauli mbiu yetu ya mikutano hii, kwamba Bwana asema simameni katika njia kuu. Yesu anakuja namna gani tena? Wangapi ndio mara ya kwanza kuja katika mikutano hii? Hebu punga mkono tukuone na wewe. Wewe ambaye ni mara ya kwanza, usiogope kwamba mimi kwa kweli nilikuwa kule nasikilizia tu, lakini ni mara ya kwanza kukanyaga katika mikutano hii. Punga mkono tukuone. Hujachelewa. Haleluya. Umekuja wakati mzuri na wakati mwafaka. Ifungilo 2023.
Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
Ifungilo 2023.
Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
Ni saa za kusimama katika njia nini? Njia ziko nyingi, lakini iko njia kuu ambayo kila mmoja anapaswa sasa kusimama na kubaki pale. Tuombe. Baba, tunapokwenda kuangalia neno lako katika zamu ya siku ya leo, kasimama na kila mmoja, mwanamume na mwanamke, uliyemuumba kwa mfano kwa sura yako, ukamwokoe kutoka katika utumwa wa njia nyingi na wakati fulani zimekosa matumaini katika maisha yake. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, fungua akili yake na uelewa wake, akapate kusikia na akapate kufanya maamuzi, hatimaye akapate kuokolewa. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Jana mada yetu ilikuwa inasema shetani aabudiwa kwa nini? Kwa matumaini. Shetani aabudiwa kwa nini? Kwa matumaini. Tumeona jinsi Biblia ilivyomfunua shetani anavyoabudiwa na wanaume na wanawake wengi walio katika ulimwengu huu. Anaabudiwa kwa jina la Kristo, anaabudiwa kwa jina la Mungu, anaabudiwa kwa nyimbo zake zinazomsifu Yesu, anaabudiwa kwa nyimbo, lakini ndani yake ni shetani. Haleluya! Maana Danieli 7 kifungu cha 24 na 23 tuliambiwa yeye alitoka kati ya pembe zile ngapi? 10. Lakini alipoinuka akaamua kuondoa wengine, na yeye alipoinuka akaazimu kubadili sheria na nini na majira. Nikashukuru katekisimu ya kanisa Katoliki ikatuweka wazi. Inapendeza sana. Na nilipokuwa nikirudia kusoma vile vipengele vya 2175, 76, nilikuwa ninafarijika sana. Nasema Yesu anakuja namna gani tena? Mada ya jioni ya leo inasema nyakati zenye matumaini. Haleluya.
Nyakati zenye matumaini. Wanadamu tuna nyakati nyingi. Haleluya. Hebu niambie kijana, binti, wakati wako wa kumtwaa, sijui ndo mnatwana, ukifika utanuna. Kuna watu hapo wanalia, nananeko nananeko mai agojo manela yangu kwandu. Yaani wewe unalia, sisi tunaimba tu. Anamele anamele ana, wewe unalia tu, sisi tuna anamele, machozi anamele. Haleluya. Kuna nyakati nyingi katika maisha yetu. Swala msingi, je, ni nyakati zenye matumaini? Timotheo wa pili anazungumza nini? Timotheo wa pili 3 kifungu cha kwanza. Wahubiri, naombeni tusimame. Wahubiri, naam, Timotheo wa pili 3 kifungu kile cha kwanza anazungumza nini?
Imeandikwa, lakini ufahamu neno hili,
Imeandikwa, mtu wa Ifungiro fahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
ya kuwa katika siku za mwisho mutakuwa na nyakati za nini?
za hatari,
Za hatari. Asante. Anasema lakini fahamu neno lipi hili, kwamba kwa nyakati za mwisho zitakuwepo nyakati za nini? Za hatari.
za hatari.
Je, ni nyakati zenye matumaini? Je, ni nyakati zenye matumaini? Hizo nyakati zinazozungumzwa na Timotheo wa pili 3 kifungu cha kwanza zilianza kwa namna ipi? Mathayo 24 kifungu cha 3. Hebu sikiliza hiki kinachozungumzwa hapa. Nyakati zenye matumaini. Swali ambalo natakiwa kujiuliza, swali ambalo natakiwa kutafakari, ili kwamba ubaki katika njia kuu, amua kusimama na Biblia, Biblia peke yake. Haleluya. Twende 24 kifungu cha 3 anasemaje?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie hizo nyakati za hatari zitakuwa lini?
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Hivi tutaelewaje kwamba hizi ndizo nyakati za hatari tena za kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Tena Timotheo pia anasema ufahamu neno hili, siku za mwisho za dunia zitakuwa ni siku za hatari. Wanafunzi hawakuelewa, ikabidi wamtafute Kristo wamuulize kwamba hebu tuambie mambo hayo yatakuwaje, nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa nini wa dunia?
Wa dunia.
Hii kesi ilianzia wapi? Twende fungu la kwanza. Hii kesi ilianzaanzaje? 24:1.
Yesu akaenda zake kutoka hekaluni,
Yesu akaenda zake akitoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha nini?
wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, majengo ya hekalu.
Majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia,
Naye Yesu akawaambia, hamyaoni haya yote?
hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni,
Sikilizeni, aminini nawaambia,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanya nini?
ambalo halitabomoshwa bomoshwa
Bomoshwa. Yesu akawaambia, ndiyo hili hekalu mnajivunia, lakini siku za mwisho zenye hatari halitasalia jiwe juu ya nini?
ya jiwe.
Ya jiwe. Haleluya.
Amina,
Yesu akaweka wazi hizi nyakati za hatari za siku za mwisho zitakuwaje. Anasema hakutasalia jiwe juu ya jiwe. Watu waliokuwa wamejivunia majengo wakati wa Yesu, naam, waliokuwa wamejivunia ufahari wa siku za Yesu, naam, waliokuwa wamejivunia utaalamu wa siku za mwisho, naam. Yesu akasema, sikiliza nawaambia, hamtayaona siku za mwisho. Haleluya.
amina.
Yesu akawaambia, sikiliza, katika kipindi hicho Yesu alitoa kauli ambayo ilileta mchanganyiko kwa watu, lakini ndio maana unakuta kwamba wakati fulani alipokuwa akizungumza hata kwa habari ya hekalu kwamba hawa watu watalibomoa, lakini siku ya tatu nitalijenga, wengi hawakuelewa pia, kumbe alikuwa anaelezea habari za kifo chake. Haleluya!
Amina.
Akasimama kama mjumbe mwenye matumaini. Mimi nalikuwa nimekufa, tazama sasa niko nini? Niko hai. Ndiyo maana mitume wakamwendea baada ya kutengana na makutano, wakamuuliza. Aliwaambia, mnapoyaona majengo haya, mnapoliona hekalu na uzuri wake, muda unafika halitasimama tena. Haleluya.
Amina.
Turudi fungu la 3 sasa. Hebu tusafiri katika sura 24 tuone kwa nini Yesu alizungumza hamtaliona tena hekalu, watu waliosimamisha vitu hamtaviona tena siku za mwisho. Fungu la 3 24 anasemaje?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Yesu alipoketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Tuambie dalili ya kuja kwa Kristo mara pili ni nini hasa, na ya mwisho wa dunia.
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni, tazameni, mkaone. Haleluya!
Amen.
Mtu asifanye nini?
Asiwadanganye,
Asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Maana wengi watakuja kwa jina la Kristo, wanasema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wengi watakuja kwa jina la Kristo. Tumetumwa na Kristo, sisi watumishi wa Kristo, sisi ndio watumishi wa Kristo, sisi ndio tunamfundisha Kristo kweli. Anasema msidanganywe, msidanganywe, msikubali, maana twaishi katika nyakati za siku za mwisho. Anasemaje?
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo lazima yatukie.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Nakwambia mwisho bado.
Fungu la 7.
Fungu la 7, maana mataifa yataondoka kupigana na taifa, mafalme yatapigana na ufalme, mutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Fungu la 8.
Fungu la 8, hayo yote wande joboke
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu usungu.
abakulu makolo usungu na nagali mziki halelo mwanike. Haleluya.
Amena.
Huo ni mwanzo wa utungu. Yesu akasema mtaona haya, mtaona matetemeko, mtaona haya, mtaona njaa, mtaona haya, mtaona vita, mtaona haya, mtaona mambo magumu. Sikiliza, mwisho bado. Mwisho namna gani?
Bado.
Mwisho bado. Ndio maana leo watu wengi wanahamaki sana wanapoona njaa inatokea. Juzi nikakwambia kipindi cha nyuma hapo nilipobahatika kuangalia televisheni moja BBC ilipokuwa ikitoa habari juu ya njaa iliyoko katika nchi ya Somalia. Wanawake wanatupa watoto wao, wanawake wanazika watoto wao. Shida, njaa, magonjwa, masumbufu na kila namna ya dhiki. Huo ni mwanzo tu. Haleluya.
Amen.
Ule mwisho bado. Ule mwisho bado. Sasa kama mwisho bado, na leo watu wanakodoa macho kweli. Embulolo yo yagotola shigo jinga do. Oloyo mala wiki. Aledo mala, ohago mala. Alolo nomga shila. Mlena hashalaki. Bingu. Ngiko lo shigo nakamwela. Mana no kocha duwachaga bitonje. Haleluya. Duwachaga kwita kine.
Utaonja.
Unene tolo kumali wiki. Bali honto kumali wiki ana. Oshigwe jiwile wanja kwa yula. Yesu alitabiri. Haleluya.
Amen.
Naomba tuanzie hapa. Jambo la kwanza lililozungumzwa katika nyakati zenye matumaini ni uharibifu mkuu.
Uharibifu umeendelea kuwepo katika ulimwengu huu hata sasa pia. Mathayo 24 kifungu cha 15 na 16. Hebu naomba uangalie uharibifu ambao unaendelea hata sasa. Nini kinachozungumzwa hapo?
Inaandikwa,
Mathayo 24 kifungu cha 15 inaandikwa,
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli 7 kifungu cha 24 na 25 limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
Haleluya.
Amina.
Chukizo la nini?
La uharibifu.
La uharibifu limesimama katika patakatifu. Wewe unayesoma fahamu tuko katika nyakati zipi? Haleluya.
Amen.
Maana wengi wanapoona chukizo likiendelea kusimama wanasema hapa ndipo wakati wa kutafuta, hapa ndipo wakati wa kujenga. Je, ni nyakati zenye matumaini? Chukizo la uharibifu. Sikiliza, chukizo hili lilitokea wakati Israeli kama taifa teule waliposhindwa kumtii Mungu. Haleluya.
Amen.
Mathayo 24:17 na 18. Hebu sikiliza kinachozungumzwa hapo.
Naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake,
Yesu anasema yeye aliye juu ya dari asishuke chini kuchukua vyombo vyake,
wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake.
wala aliye shambani asirudi nyumbani kuchukua vitu vyake.
Nimemaliza.
18.
Ndiyo.
Luka 21, 20, 22 na 24 anasemaje? Sikiliza, uharibifu ulitokea. Luka 21 kifungu cha 20, 22 na 24.
Luka. Ni Luka 24
Luka 21. Luka 21, uharibifu uliozungumzwa na Kristo. Asomaye na afahamu. Tupo katika nyakati zipi?
mstari.
20, naomba tuanzie hapo.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Hapo mtakapouona mji wa Yerusalemu umezungukwa na nini? Na majeshi,
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
ndipo tambueni. Swali la wanafunzi, nini dalili yake? Akaanza na hekalu. Hapa Yesu anasema mkiona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi ya namna gani?
Ya uharibifu.
Ya uharibifu, fanya nini?
Muelewe ya kuwa uharibifu umekaribia.
Mwelewe ya kuwa uharibifu umekaribia. 22
22.
anasema
Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo,
kwa kuwa siku hizo ndizo siku za mapatilizo, siku za kulipa kisasi, ili ifanye nini?
ili yatimizwe yote yaliyoandikwa, yatimizwe yote
Yatimizwe yote yaliyofanya nini?
yaliyoandikwa.
Yaliyoandikwa siku za mwisho. 24.
24.
24.
Wataanguka kwa ukali wa upanga,
Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa na nyara na namna gani?
nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na kuchukuliwa katika mataifa yote.
Na kuchukuliwa,
Na Yerusalemu utanyang'anywa na mataifa,
na Yerusalemu utanyang'anywa, utakanyagwa na nini?
utakanyagwa na mataifa hata
Na mataifa. Sikiliza nikwambie, takribani miaka 33 baada ya Yesu kutoa unabii huu katika Mathayo 24 kifungu cha kwanza na cha pili, ndipo mwaka wa 66 baada ya Kristo majeshi ya Kirumi yaliingia Yerusalemu. Haleluya!
Amen.
Lengo yalikuwa yameenda kukomesha uasi. Majeshi ya Kirumi yaliingia, dalili ya ishara ya uharibifu ikaanza kutokea, lakini majeshi ya Kirumi hayakufanya uharibifu kabisa. Yenyewe yaliingia kwa Wayahudi, yaliingia Yerusalemu kwa ajili ya kutuliza ghasia, lakini hayakwenda kuharibu. Mwaka wa 66 baada ya Kristo kuzaliwa, na ilikuwa imepita miaka 33 tu, Yesu amesema chukizo litasimama. Haleluya!
Amen.
Mambo hayo yakawa yametokea. Hoja ya Yesu haikuwa kuwapa watu taarifa tu, lengo lake lilikuwa ni nini? 24 Mathayo fungu la 17 anasemaje? Lengo la Yesu halikuwa kuwapa watu taarifa. Lengo la Yesu lilikuwa ni nini hasa?
24.
24:17,
Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake,
naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vyombo nyumbani mwake,
wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Lengo la Yesu lilikuwa ni kukimbia. Haleluya!
Amen.
Maana kama ukiona nyuma yako mna hatari, Usirudi. Haleluya.
Amen.
Usikumbuke nguo uliyoiacha, usikumbuke vitu ulivyoviacha, anza kwenda mbele kwa mbele. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mikutano hii inajifunua, neno la Mungu linajifunua, linatuhitaji tusonge mbele. Haleluya. Tukisonga mbele, Yesu anakuja tena. Yesu atakuja tena. Nyakati za siku za mwisho ni nyakati zenye hatari. Uharibifu ulitabiriwa. Sasa sikiliza, wale waliotii na kufuata maagizo ya Yesu wakakimbia kutoka mjini. Miaka 4 baada ya jeshi la Warumi tena lilivamia upya Yerusalemu. Sikiliza, baada ya miaka 33 Yesu aliposema kwamba Yerusalemu atazingirwa, ile ishara ilikuwa ni lengo la kuandaa watoke. Sasa baada ya jeshi la Kirumi kutoka, limekuja kukomesha uovu na uasi. Ilipita miaka 4 tu, jeshi la Kirumi lilirudi tena Yerusalemu. Na hapo sasa ilikuwa takribani mwaka wa 70. Mwaka wa nini?
70.
Maana mwaka wa 66 baada ya Kristo jeshi likaingia. Miaka 4 ikapita, mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo jeshi likarudi. Liliporudi jeshi lilifanya nini? Watu takribani 1,100,000 waliuawa. Haleluya. Waliuawa. Lengo, walikataa kumshikilia Mungu. Waliasi. Watu walikwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, walifanya machukizo. Ndio maana Mungu akatumia majeshi kuja kulipa kisasi. Haleluya.
Amina.
Je, ni nyakati zenye matumaini? Ni nyakati zenye matumaini. Baada ya utabiri wa Yesu juu ya Yerusalemu, sasa Yesu anatabiri juu ya maisha yetu wenyewe. Miaka mingi iliyozungumzwa juu ya kuangamia kwa ulimwengu wetu, mambo tunayoyaona sasa yameendelea kushika kasi. Wanaume na wanawake wengi wanaoishi dunia, wanaokaa katika uso wa dunia, wanapoona mambo kama haya wanashangaa. Lakini ukweli ni kwamba Yesu amesema ndivyo itakavyokuwa. Rudi Mathayo 24 kifungu cha 7. Mathayo 24 kifungu cha 7.
Imeandikwa, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa.
Imeandikwa, maana taifa litaondoka kupigana taifa, ufalme kupigana na ufalme. Asante. Sikiliza nikwambie. Jambo alilozungumza Mungu kwanza ni migogoro ya kisiasa. Leo hakuna asiyejua madhara ya migogoro ya kisiasa. Leo hakuna asiyejua matokeo ya migogoro ya kisiasa. Hata kwenye jamii tunazoziishi, wanasiasa wengi wameingiza dunia kwenye mgogoro. Wananchi wamepoteza maisha kwa sababu ya wanasiasa, kwa sababu ya kutafuta madaraka, kwa sababu ya kutafuta kutawala. Leo unaona watu wanapoteza maisha, watu wanaendelea kuuawa siku kwa siku kwa sababu ya kutaka madaraka. Siasa zimeua maisha ya watu. Hata kwenye jamii yetu, wanasiasa ambao wanaingia katika kutafuta madaraka, tunaona jinsi ambavyo mambo ya ovyo na ya kipuuzi wanayoyafanya. Tazama rushwa. Ni nani asiyeingia kwenye madaraka bila kutoa rushwa? Haki haipo. Tazama viongozi wetu wanaotuongoza jinsi ambavyo wamepata madaraka, wanafanya dunia inakuwa chungu. Migogoro ya kisiasa imemaliza maisha ya watu. Awe ni kitongoji, awe ni mwenyekiti, awe ni diwani, awe ni mbunge, awe ni rais, awe ni nani, wote wameingiza dunia kwenye migogoro. Ndiyo maana hata sasa tunaona mataifa yanavyoendelea kupambana, kupigana, wakitafuta haki, hawataipata. Nani asiyejua? Yesu akasema haya mambo yatatokea katika siku tunazoziishi.
Sikiliza, karne ya 20 imeshuhudia umwagaji mkubwa wa damu. Mamilioni ya watu wamepoteza maisha. Vita vya pili ya dunia imetangaza na kutoa ishara ya kutisha sana. Vita vya pili vya dunia, vita vya kwanza vya dunia, na hata sasa tunakwenda kutazama yamkini vita vya tatu vya dunia kwa sababu ya siasa. Wanasiasa wameichafua dunia. Wanasiasa wamebomoa hali ya dunia, wameleta mgogoro. Usiwaone wanakuambia tutakujengea nyumba, kila nyumba itakuwa na nini? Itakuwa na kila nyumba msauzi. Watu wanaweka matembe. Na hayo ndio msauzi kweli. Bati moja tutauza 18,000. Leo bati moja ina shilingi ngapi? Siasa. Unakuta huyu anaposimama anamsema mwingine vibaya. Unapomkuta huyu akisimama anasema mwingine. Sasa hoja ya msingi ni nini? Nani aliye wa kweli? Ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Yesu Kristo peke yake ndiye mkweli. Sikiliza nikwambie, elimu imeshindwa kuleta suluhu yoyote. Wasomi wengi wako duniani. Kila siku wataalamu wanasimamishwa, mabaraza yanaita wataalamu na wasomi, labda tutapata suluhisho la migogoro. Hakuna suluhisho, halijapatikana bado. Angalieni mabunge yetu yanavyokaa, utafikiri kuna watoto ndani yake. Wanasiasa wameiharibu dunia. Kuta watu wazima wanabishania kitu yani kidogo cha kusema tu ndio twendeni tukafanye. Wanavutana, wanavutana, wanavutana. Kuna wenyewe wananchi wanashangilia, hey, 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 hey. Migogoro ya kisiasa. Biblia na Biblia peke yake ilitabiri. Yesu Kristo akasema itatokea. Ugaidi sasa umekuwa sehemu ya maisha na inatisha sana. Wathesalonike wa kwanza 5 kifungu cha 3. Ugaidi. Ugaidi. Hakuna ambaye amekuwa na nguvu ya kumaliza mambo kama hayo. Lakini Yesu alisema nini tena? Mathayo 24 kifungu cha 7, habari za njaa. Haleluya.
Amen.
Nani asiyejua? Nani asiyetishika wakati njaa zinapokuwa zikitokea? Kubyala tukubyala kakete, lakini urugo tulangwanga wiki imo n'abantu bayolangamila kugulia. Ndarujolangamila matongo amodopani kama notugewa kulangamila kagwilunde. Lulunde likazwaka ntobo ya mandege. Haleluya.
Amen.
Njaa, Yesu akasema mamilioni ya watu kila mwaka hudhoofika kwa kukosa lishe bora, na inatisha sana. Takriban theluthi ya wakazi wote wa dunia wameendelea kupitia wakati mgumu sana kwa sababu ya njaa. Luka 21 kifungu cha 25. Njaa imeleta matishio, njaa imeleta hofu, njaa imeleta simanzi. Njaa inapotokea utasikia watu hata wanapiga muziki, utakuta tu watu wanaimba beti na kolasi, mama baba anaimba ubeti hengwakoyo twacha nanzala, mama na yeye hey, twacha nanzala, abana nabo tananuka tananuka. Baba anarudia tena ubeti unene lulu najehe, unamkuta baba anatoroka anaenda Mpanda, miaka 5 amekimbia familia. Mambo ni magumu sana na inatisha, na inatisha sana. Njaa, magonjwa, Isaya 51 kifungu cha 5 na cha 6. Naomba tusome. Magonjwa ya kutisha leo yapo katika ulimwengu, nyakati za siku za mwisho. Lakini anasema neno la Mungu limetabiri yote haya ili kwamba watu wa Mungu wapate kufanya maamuzi. Je, ni nyakati zenye matumaini? Luka 51 kifungu cha 5 na cha 6.
Isaya.
Naam, yes, Isaya 51 kifungu cha 5 na cha 6. Anasemaje?
Haki yangu i karibu,
Haki ya Mungu iko karibu,
Wokovu wangu umekuwa wazi,
wokovu wa Mungu uko wazi,
na mikono yangu itawahukumu
na mikono ya Mungu
kabila za watu.
itahukumu kabila za watu.
Visiwa vitaningoja,
Visiwa vitamgoja,
navyo vitautumainia mkono wangu.
navyo vitatumaini mkono wa Bwana.
Fungu la 6.
Fungu la 6, inueni macho yenu mbinguni, itazameni nchi,
Inueni macho yenu mbinguni, kaitazame nchi, maana mbingu zitatoweka kama moshi,
maana mbingu zitatoka kama moshi, na nchi itachakaa kama nini?
na nchi itachakaa kama vazi.
Kama nini?
Vazi.
Vazi. Haleluya!
Amina.
Mnajua vazi linavyochakaa? Ndivyo dunia ambavyo Mungu amesema itachakaa. Nani asiyejua uchakavu wa dunia katika ulimwengu tunaoishi? Wazee wa zamani ukiwauliza habari ya jinsi walivyoishi katika ulimwengu huu, na ukiwauliza je, wanatumaini gani kwa kizazi tulicho nacho, wanakuambia heri Yesu aje. Haleluya!
Amina.
Waulize wazee, mnatazamia nini mbele yenu? Wanasema heri Yesu aje. Maana kama kizazi hiki kimekuwa kizazi kipuuzi, kimekuwa kizazi kipotofu kwa namna hii, je, kizazi kinachokuja mbele yetu kitakuwaje? Upotovu, upotovu. Mathayo 27 kifungu 24 kifungu cha na mtende Luka 21, Luka 21 kifungu cha 25 anasemaje? Mungu ataleta hukumu. Anasema mkono wake ataweka katika dunia. Na ndio maana tulipotazamia miaka 2019 mkono wa Mungu uliposimama juu ya dunia, hakuna daktari mwenye uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa aliyeweza kukomesha kirusi kidogo kinachoitwa corona. Kikateketeza wasomi, kikateketeza wataalamu, kikateketeza madaktari wote wakaserenda. Tazama jinsi mambo yanavyokuwa magumu. Luka 21 kifungu cha 25.
Tena kutakuwa na ishara katika jua
Tena kutakuwa na ishara katika jua, mwezi na nyota,
na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki
na katika nchi mtakuwa na dhiki ya mataifa.
ya mataifa wakishangaa kwa uvumi
Wanashangaa kwa uvumi wa nini?
wa bahari na msukosuko wake.
Wa bahari. Tazama leo bahari zinavyopoteza watu. Ukikumbuka miaka ya nyuma mlimokuwa umetokea katika nchi za wenzetu, nchi za China na nchi za Japani, watu waliteketea kwa sababu ya mchafuko wa bahari. Nakumbuka hata Tanzania tuliwahi kupitia kipindi hiki ambacho baada ya kuibuka kwa kimbunga kilichokuwa kinatoka katika bahari ya Hindi kinakuja kuiteketeza Tanzania. Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli akatangaza Tanzania funga na kuomba. Kile kimbunga kilikuwa kinakuja kwa kasi, kilikuwa kinaanzia kusini mwa Tanzania, kilikuwa kinakuja kupita katikati ya Tanzania na kumaliza. Nani asiyejua bahari zinavyochafuka? Haleluya!
Amina.
Mambo yamekuwa magumu. Mathayo 27 24 kifungu cha 7, Mungu alizungumza habari za matetemeko. Mungu alizungumza habari za nini? Za matetemeko.
Matetemeko.
Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Haleluya.
Amina.
Mambo yote yamekuwepo. Ndugu zangu, watu wa Ifungilo, Yesu anakuja tena.
Amina.
Yesu anafanya nini?
Anakuja tena.
Anakuja tena. Jiandaeni kumpokea. Mambo mawili yatatokea. Kuna watu Yesu akija atawahukumu. Kuna watu Yesu akija atawaokoa tena. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Yote haya yanatuongoza katika uzima wa nini? Wa milele. Tunapokwenda kuhitimisha, twende kwa kasi 33 na 34. Tafakari ujumbe huu wa mwisho.
Luka hiyo hiyo.
Hiyo Mathayo
Mathayo 24.
24, 33 na 34. Tafakari jioni ya leo ujumbe huu. Ishara hizi, je, zinakupa matumaini yoyote? Tupo kwenye siku za mwisho zenye hatari. Toa maisha yako kwa nani jamani? Kwa Kristo.
Kwa Yesu.
Imeandikwa, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote,
Imeandikwa, nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kwamba yuko wapi?
tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mlangoni.
Karibu mlangoni. Haleluya!
Amina.
Nanyi myaonapo haya yote, tambueni yuko karibu wapi?
Mlangoni.
Mlangoni. Ehe.
Amini nawaambieni,
Aminini watu wa Ifungiloni, nawaambia kizazi hiki hakitapita hata yote atakapotimia.
kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Amina.
Simama. Aminini nawaambia, kizazi tunachokiishi, wakati tunajenga, tunaoa na kuolewa, tunafanya mambo haya, hakitapita mpaka matukio yote ya upatilizo yatatokea. Kwa nini usijikabidhi kwa Kristo? Yuko mlangoni. Haleluya! Yuko mlangoni. Yuko wapi? Mlangoni. Labda kuna mmoja ambaye yeye alikuwa anasema kwa kweli mpaka hapa mimi nilikuwa sijaelewa bado, na jioni ya leo nimeelewa, yuko mlangoni. Nilikuwa hata sijajitoa, natamani kujitoa. Unaweza ukanyosha mkono. Kama kuna mmoja wetu ambaye alikuwa bado hajajitoa na sasa amejitoa, unaweza ukanyosha mkono. Nyosha mkono kama ulikuwa bado hujajitoa, tofauti na wale ambao mpaka tumekula kiapo hapa. Kama hamna, sikiliza, yuko mlangoni. Haleluya! Yuko wapi?
Mlangoni.
Bwana tubariki na tutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Pastor, karibu kwa ombi.
Tunamshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Nadhani somo lilikuwa linaendelea, tunaenda kwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwema Mungu wa mbinguni, tunakushukuru wewe mtakatifu unayezitawala mbingu na ardhi. Neema yako imeonekana tena mchana wa leo na jioni hii. Asante kwa sababu umetukubali na kutupokea katika mbawa zako na kukubali kusikia neno lako, kwa kuwa tumedanganywa katika hila za mwovu Ibilisi, na ukweli wako unatufunulia, nasi tumeamua kukufuata wewe. Jina lako litukuzwe sana kwa ajili yetu jioni hii ya leo. Asante kwa watumishi wako ambao wamekwisha kujitoa. Asante kwa ajili ya wale wengine ambao wanalisikia neno lako na wanatafakari namna ya kufanya maamuzi. Na jioni ya leo tunawakabidhi kwako, Mungu wa mbinguni. Nena nao na kuzungumza nao kwa mapenzi yako, kwa kuwa wako tayari na kwa kuwa wameisikia sauti yako. Saa ikifika nao ukawarejeshe katika mbawa zako. Bariki mtumishi wako aliyesimama kwa ajili ya neno la uzima jioni hii ya leo tunapoenda kwa ubatizo. Mungu wa mbinguni, hata kabla hatujaingia maji, tubatize kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ukatuhuishe katika nafsi zetu, ukatuongoze katika njia zako za haki. Neema yako itembee pamoja nasi jioni hii ya leo, na kuna wengine watajaribiwa na kusukwasukwa, basi Mungu wa mbinguni wapatie uvumilivu na kustahimili katika majaribu hayo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana awabariki. Sasa.